Naam, na hizi ni taarifa ambazo sio nzuri sana kwa watazamaji wa tamthilia ya Dunia ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa hivi karibuni. Kilichokuwa kiwavutia wengi sana ni ile kapo ya Matilda pamoja na Manyanya. Hata hivyo, taarifa mbaya ni kutokuwepo kwa muhusika yule Matilda ambaye tunamfahamu na kuingia karakta mpya ambaye anafahamika kama Matilda, huyu Matilda mpya sasa. Na watazamaji wa tamthilia ya Dunia wameanza kulalamika na kutoa komenti ambazo zikionyesha hisia zao juu ya kutokuwepo muhusika waliyekuwa wakimpenda. Ni ukweli usiofichika kwamba Matilda na Manyanya ni kapo ambayo ilikuwa ikivutia sana na watu wengi waliweza kuvutiwa kuitazama tamthilia ya Dunia pale ambapo walimuona Matilda, na ndiye mmoja kati ya wasanii ambao walijumuika kuifanya tamthilia ya Dunia ikawa bora zaidi kwa Tanzania na hata Afrika Mashariki kwa sasa. Lakini leo hii tunasikia kwamba Matilda amebadilishwa. Kwa mujibu wa Baba Asma alivyokuwa anasema, najua mmeshtuka sana kuwepo kwa mabadiliko ya msanii wetu pendwa Matilda, lakini taarifa ni kwamba Matilda anaumwa na anahitaji mapumziko ya muda mrefu. Hivyo kutokana na kazi inatakiwa kuendelea, tumeona tumtafutie mbadala wake ili kazi iendelee. Najua inahuzunisha kwa kuwa tumemzoea, lakini swala hili lipo nje ya uwezo wetu. Tunaomba mumpokee Matilda mpya, mumsapoti na msimkatishe tamaa, maana lengo ni kuendelea kuwaburudisha na kuwaelimisha. Hivyo kwa heshima naomba tumtambulishe kwenu mwanafamilia mpya ambaye atasimama kama Matilda kwenye Dunia. Asante. Hivi ndivyo Baba Asma alivyowataka na kuwaomba radhi watazamaji wa tamthilia ya Dunia baada ya kuweza kumbadilisha mtu wao pendwa katika tamthilia ile ambaye ni Matilda. Na hii imewauma mashabiki wengi sana. Lakini wapo wengi wanasema kwamba mnasema Matilda anaumwa, lakini Matilda anaonekana TikTok akiwa na posti kila siku. Wengine wakasema kwamba Matilda ni mzima, na wengine wakidai kwamba Matilda bwana yeye amepata bwana na anamuoa. Hivyo basi bwana huyo hataki aonekane akiwa anaigiza, hataki Matilda aigize. Na hii sababu ndio ikawa ina mashiko kwa watu wengi kwamba Matilda bwana haumwi, ni kwamba amepata mume na mume mwenyewe amekataa asiweze kuigiza katika tamthilia ya Dunia. Kiufupi hataki kuwa mwigizaji. Na hili likaibua maswali kwa watu wengi ikiwemo hata mimi peke yangu, kwa nini kwamba Matilda asingeolewa kabla hajacheza tamthilia ya Dunia? Hichi kitu ni tahadhari pia kwa wanawake. Wanawake kuna wakati mnaweza mkawa mnapiga hatua kubwa sana, kuna wakati mnaweza mkawa mnapambana kuweza kuzipambania ndoto zenu. Ikifika siku ambayo tayari umeshatimiza ndoto yako, umekuwa maarufu, unajulikana na umetumia juhudi nyingi kufika hapo ulipokuwa, mwisho wa siku sababu ya ndoa, mwanaume tu ambaye ametokea na kupenda anakwambia basi acha usifanye hicho unachotaka kukifanya. Mimi nilifikiri kama Matilda alikuwa ana kipaji na anatamani, anaamini kipaji chake ndicho ambacho kinamfanya yeye awe mtu katika maisha yake, asimame kama yeye, basi angetakiwa aifanye hiyo ni kama kazi zingine na asingeacha kazi kwa sababu ya kuambia kwamba anaolewa au mume amekataa. Mume wake angetakiwa kama anampenda basi aheshimu kazi ambayo mkewe anaifanya. Huyo mwanaume basi aliweza kumkuta Matilda akiwa mwigizaji, akiwa anaigiza, ama alikuja kumpata Matilda akiwa katikati ya tamthilia ya Dunia. Basi kwa nini asingeweza kumzuia kabla kipindi hicho? Kama alikuwa naye muda wote, angemzuia kabisa asiweze kushiriki tamthilia ya Dunia. Hapo kiufupi inaweza ikawa ni Matilda asipokuja kugundua miaka mbeleni, anaweza kaja akajutia kitu alichokifanya, kwa sababu wanaume hawaaminiki, na si wanaume tu, yani katika mapenzi isifikie sehemu kwa muamini mtu na kuanza kuisaliti ndoto yako. Alichokifanya Matilda ni kuisaliti ndoto yake ya muda mrefu na kuweza kuiacha. Kama ni kweli, basi atakuwa ameisaliti ndoto yake ya muda mrefu kisa mapenzi au kisa ndoa. Na mwisho wa siku inaweza katokea lolote la kibinadamu, labda wakagombana wakaweza kuachana. Tukiachana na hilo basi, hii inakuwa mara nyingi hata kama sio ndoa, basi wasanii wengi wakishakuwa maarufu, ukimwangalia Matilda ameshakuwa maarufu sasa, watu wengi wanamjua na yeye mwenyewe anafahamu kwamba katika tamthilia ya Dunia ni yeye alikuwa akitegemewa zaidi. Asipokuwepo watu wengi walikuwa wanalalamika sana. Tunakumbuka kile kipengele ambacho Matilda aliweza kuonekana ni mgonjwa na alipewa sumu, mwisho wa siku akafariki dunia. Watu wakasema tutaki Matilda wetu afe, yani kulikoni Matilda afe, bora mgeuze mchezo afe mtu mwingine au aweze kurudi. Itengeneze tu mazingira Matilda amerudi, kwa sababu bila Matilda sisi hatuwezi kuitazama tamthilia hii ya Dunia. Na hata leo hii Matilda hatumuoni, yupo Matilda mwingine. Pengine labda ni superstar umeweza kumzidia kwamba anaanza kuwavimbia madirector na nini, na ndio maana ikatengenezwa drama kama hii kwamba Matilda ni mgonjwa anaumwa na atakuwa nje ndani ya miezi 6. Hivyo basi wakaona muingize karakta mwingine ili mambo yaweze kuendelea.
Inaweza ikawa ni mchezo kama huo umeweza kutokea, superstar umeweza kumlevya na akafanya hivyo, lakini kama anaumwa basi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwa mzima wa afya. Lakini hizi hapa ni comment ambazo mashabiki wameweza kuzitoa kwa Matilda ambaye yuko Matilda mpya na Matilda wa zamani. Huyu anaitwa Agra Adware. Bora mngemtafuta Matilda mzuri, bora mngemtafuta Mati mzuri jamani, na sio huyu wa bei ya jioni. Lakini mngesema I am Jela, kwa sasa nitakuwa Team Violet hadi pale Matilda atakaporudi. Yaani wamenikwaza mpaka nikajutia kwa nini nikapoteza muda wangu kuitazama. Bila Mati sioni chochote. Vile vile walikuwa wote, sikupenda hata mmoja wapo atoke, mumeharibu. Huyu anaitwa Official Louis 2022. Mipawa Phones anasema kwamba kuna nafasi haziwezi kupata mtu wa kuzitendea ipasavyo. Mtu kama Pakalaba, Mudi Mzungu, huyu akiumwa hana wa kumshikia. Anaitwa Mipawa Phones, lakini anaitwa Kilaina. Hatutaki, wengine wanakataa kabisa. Yaani Samia Suluhu hatukoroge akili, pia nyinyi mje mtukoroge akili. Kwani mnawatakaje? Lakini huyu Mati hapana bana, watu wamemkataa. Diva fan page amekataa kabisa Mati huyo hamtaki. Tafadhali tunaomba kama ni sababu ya kuumwa tu na si subiri. Anaitwa Arvin Mtangi. Tafadhali tunaomba kama ni sababu ya kuumwa tu na si kiburi, maana wasanii wengi shida yao wakipata kao maarufu kidogo tu kiburi, na waongoza movie ndio wanapata shida, wanapata shida sana na hapo. Ila kama si sababu hiyo ni ugonjwa au kusafiri ama kuuguza, tafadhali tunaomba yale yanayomhusisha Mati tusubiri arudi. Tuwashukuru tu kwa kazi nzuri, kazi nzuri mno, hakika mnastahili maua yenu. Je, sisi binadamu huishi milele? Karakta wako pendwa akipata ajali akafariki, unajua ni kitu gani kitafuatia? Anaitwa Rick Nkaruzi. Lakini Balama 477 hiyo anasema kwamba siwezi kuangalia Dunia mpaka Matilda arudi. Rubiani anasema acheni hayo mambo bwana, kwanza yeye si mrembo, na kwa nini amkuigiza zingine sehemu kwa kusubia Mati apate nafuu? Yaani waigize sini nyingine ili waweze kusubiri Mati apate nafuu. Kwanza Mati wetu aliishia kumtumia SMS Manyanya, anamwambia yeye hawezi kuwa naye tena, Vai kaenda kwake hivyo. Tunashangaa Mati huyu ndo kwanza anadeka wala hana hofu, na hamjatuonesha nini kimetokea, au mnatuona sisi kama makatukana hapa kama makalio yenu. Lakini alitumia lugha ngumu kidogo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika tamthilia ya Dunia, watu wengi sana wakilaumu, wakilalamika kwamba kwa nini mmetubadilishia Mati, tunamtaka Mati wetu, la sivyo hatuwezi kuitazama tamthilia ya Dunia. Wewe mtazamaji wa Dunia ambaye unafuatilia Dunia na ni mshabiki kindakindaki wa Matilda, unatuambia nini? Tuandikie kwenye comment hapo maoni yako kuhusiana na Mati huyu wa sasa hivi na Mati wa zamani. Mimi ni Steven Camille na hii ni Regema Film. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.